Kuimarisha. Leo hii tuko hapa kufanya makabidhiano ya hizi pikipiki, lakini thimu nzima ikiwa ni ile ambayo umeisoma hapa, na ni kuunga mkono jitihada zako ambazo umeongea tangu ufike hapa. Unasema huu ni mkoa wa watalii, unatakiwa mkoa wenye usalama, mtalii akifika ajisikie ana amani, anatembea muda wote. Lakini tunatarajia kwamba wale wanaofanya amani na usalama uwepo lazima wana nyenzo za kutumia kuifanya usalama uwe sahihi. Lakini tunafahamu utalii ni sekta muhimu sana nchini, ni sekta ambayo inaenda sambamba na ukuaji wa uchumi wetu, lakini inatangaza jina la nchi yetu huko duniani. Jambo la leo ni jambo ambalo la msingi ambalo linaongeza chachu kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za mkoa, tunaunga mkono jitihada za viongozi wa kitaifa, lakini tunahakikisha kwamba viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia usalama wana nyenzo za kisasa za kuleta tija.
Jeshi letu la polisi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hawatakubali kufedheheshwa na kupotezewa heshima yao, hasa wanapoona wadau kama CRDB wanaamua kuunga mkono jitihada za kuimarisha ulinzi. Kama unafanya hiyo biashara, acha. Usisubiri mpaka zikamilike pikipiki 50 utasema kwamba hamkututaarifu, na kutaarifu mapema kabisa. Usisubiri mpaka tulete magari ya polisi ya kitalii na kutaarifu mapema. Hata wale polisi tunaowaandaa watakuwa kuwa na uniform maalum za kitalii katika jiji letu na mkoa wetu wa Arusha. Wao kazi yao itakuwa ni kuwa na lugha laini tu kwa watalii, lakini hawatakuwa na lugha laini kwa kibaka, mwizi wala mhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, tumrejee Mungu wetu. Kama dini yako ni Muislamu, achana na wizi, rudi msikitini. Kama dini yako ni Mkristo, achana na wizi, rudi kanisani. Kama hauna dini, tutakufundisha namna ya kutii sheria bila shuruti. Lakini kwa sapoti hii niwahakikishie CRDB na wadau wengine wote watakaoongezeka, Arusha sasa ni salama na itaendelea kuwa salama zaidi kwa kazi kubwa inayoendelea kufanya.
Na kama mnakumbuka, hii ni mara ya pili. Mwaka jana walitupatia pikipiki nyingine 15 na safari hii wametupatia pikipiki hizi 20. Sisi tunasema kwamba kama jeshi la polisi tunaahidi kwamba tutazidi kuimarisha usalama, lakini pia tutatumia vyema nyenzo hizi ili tuhakikishe mwananchi yote wa Arusha, kuanzia yule anayelima, mama anayelima mchicha, mama anayetembeza bidhaa zake, mtu anayefanya shughuli zake, anarudi nyumbani salama, anakwenda salama. Kwa hiyo nitoe salamu zangu mimi kwa wale wachache ambao bado wanaendelea kufanya uhalifu, kwa kweli tutachukua hatua kali, na kama walivyosema, kila mtu tutampeleka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wa Arusha kwamba waamini kwamba usalama utaimarika, lakini pia kwa kutumia hizi nyenzo ambazo tumepata tunahakikisha tunaimarisha na kuhakikisha mkoa wetu wa Arusha unaendelea kuwa.